Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Kilimanjaro imelifungia kwa muda usiojulikana shimo la Kilacha la kuchimba mchanga aina ya changarawe lililopo wilaya ya Moshi baada ya shimo hilo kuonekana kuwa hatarishi kwa wachimbaji. Shimo hilo ambalo linamilikiwa kihalali na TANROADS kwa leseni namba 002605 limekuwa likitumiwa na wananchi wa kijiji cha Kilimo Makuyuni na vijiji vya jirani kuchimba mchanga na kujipatia kipato cha kuendesha maisha. Akizungumza leo Januari 3, 2019, kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro Gadiel Kombe amesema shimo hilo limekuwa hatarishi kwa maisha ya wananchi wanaofanya shughuli za uchimbaji wa mchangarawe na kwamba serikali imelifungia ili kulifanyia ukarabati.
TANROADS imeamua kulifunga shimo la Kilacha lililopo wilaya ya Moshi vijijini linalomilikiwa kihalali kwa leseni namba 002605. Sababu za kulifunga shimo hilo: shimo hilo ni hatarishi kwa maisha ya wananchi wanaofanya shughuli za uchimbaji wa changarawe, namaanisha moram. Baada ya kulifunga, serikali itatenga fedha kwa ajili ya kulikarabati katika bajeti yake ya mwaka 2019 2020. Serikali inaingia gharama hii ili kuepuka maafa, inamaanisha vifo vinavyoweza kutokea kutokana na uwezekano wa kingo za shimo hilo kumeguka na kuwafunika wananchi wanaojishughulisha na uchimbaji ndani ya shimo hilo. Hadi kipindi hiki, hasa hasa katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Baada ya kukamilika kwa ukarabati wa shimo hilo, hakuna shughuli yoyote ile ya uchimbaji itakayoruhusiwa kwa vile eneo zima limekwisha kuchimbwa na hakuna nafasi ya kuendelea kuchimba tena. Ombi: tunaomba mamlaka husika kutotoa leseni ya uchimbaji kwa mtu au taasisi yote ile mara baada ya ukarabati wa shimo hilo.
Jerome William ambaye ni mmoja wa wachimbaji wa changarawe katika shimo hilo ameeleza kusikitishwa na hatua iliyochukuliwa na serikali kwa madai kuwa ni eneo ambalo wanalitegemea kwa ajili ya kujipatia kipato cha kuendesha maisha yao ya kila siku.
Yetu ambayo kidogo ambayo tunajipatia riziki hapa kwa ajili ya kujipatia kidogo kipato, kwa sababu hapa kijiji hichi wako vijana wengi na hawana ajira, na vijana hao sana sana wengi wao wanategemea hapa na familia zao, na hapo hivyo hakuna kipato rasmi useme kwa siku utaingiza shilingi ngapi, inategemea. Kwa siku unaweza kaingiza 1000, 2000, inategemea na kiwango utachokipata.
Naye Joseph Elias na Abdalla Mfinanga wamesema shimo hilo liliwezesha vijana wengi kujiajiri wenyewe na kupunguza matukio ya uhalifu ikiwemo wizi wa kuku.
Hapa kuna vijana wengi ambao hawana ajira na uwezo wa serikali yetu kuajiri watoto nchini haupo. Sasa hapa vijana hapa ni wajasiriamali, wanapata riziki hapa kidogo kidogo, uhalifu hapa hamna. Sasa mnapofunga hili shimo, serikali inapochukua jukumu la kufunga shimo kama hili, ni kwamba imetuma vijana waende wapi? Moja itakuwa kwanza wamewatuma katika mambo mabaya. Tunasema tuwapiga vita uhalifu, lakini sasa je, kama utafunga hapa huo uhalifu ndio tumeukaribisha, ina maana serikali iliyoko madarakani inapalilia uhalifu badala ya uadilifu.
Shimo la miaka 3, kabla ya hii miaka 3 hapa kwenye mtaa wetu palikuwa na uhalifu mkubwa zaidi. Gari za polisi zilikuwa zinazunguka kila siku. Lakini baada ya kutoka hii riziki, baada ya nani doti kuchimba hapa ikapatikana jamii ya Moramu, basi vijana waliamua kujishughulisha na shughuli za uchimbaji.